So we will be at the hall by 5:50 so that we begin at 6, okay? And we will go through the program of morning devotion until 7:10. Then we'll break for breakfast and probably any kind of manual cleaning between 7 and 9 a.m. All right. So at exactly, I said 7 and 9 so that you have time to do whatever you have to do because we'll come back at 10:10. Saa 4 na dakika 10 tutarudi kwenye hall na tutakuwa tutawanyika kwa madarasa kulingana na umri wa kila mtu, na tutakaa huko for an hour until 11. And then we'll take another break from 11 to around 11:15. Is that correct?
So yeah, we will come back at 11, and then now that 15 we will use it for break.
For about 15?
So now at 11:15 we'll come back to hall to start another session now.
Okay, so after classes, yes, let me clarify that. After classes, you'll have only 15 minutes to gather back together because we'll have a Bible study. We'll have Bible study on the book that Brother Luke has been teaching you. I wasn't there. Steps to Christ. So from 11:15 to 12:15, we'll be having that class. Then we break for lunch. Okay, at 12:15 we break for lunch, and when we've had our lunch, probably an hour, and then there might be something you want to do. So that will be until 3 p.m. that we'll get back to have another class for prophecy. And this will go from 3 p.m. to 4 p.m. Then we break for now our cleaning. You take your bath, whatever it is that you have to do. Then you have dinner, and then we have 8 p.m. to be here. If it's not clear, you can ask. Come on.
Inaanza asubuhi AM.
In the morning, like tomorrow, when we begin tomorrow, for 6 a.m. in the morning, we're going to have our teacher, Macharia, teaching us probably health or prayer, because we had started a topic about prayer here. So he, as the Holy Spirit guides him, he will be the one to lead us through morning devotion. Then when we come back for classes, it will be now our teachers will be chosen for different classes. We'll have about 4 or 3 classes, 3 or 4 classes. Okay, so, and the next class, Steps to Christ, will be led by Brother Luke. Then in the afternoon, our teacher Macharia again will teach us prophecy. Before now we break for dinner, and then we'll come back to listen to Pastor Naftal.
Yeah.
And even all the questions will be.
Yeah, they'll be discussed during Pastor Naftal. And I don't know, we didn't put a session for question and answer during the day.
I think that question and answers, we have this time for Pastor Naftal, and also that period of afternoon when we sit here, we'll be discussing for these hours.
In the afternoon. Yes. Okay. Okay. Okay, but if we're seated here, then they won't be here.
Oh,
Downstairs, can we have a like 30 minutes for question and answer for what they've studied the whole day?
okay. I think it can be a part of that time of that afternoon, because that afternoon class, mwalimu kabla hajaanza atauliza yeyote ako na swali.
Afternoon class, 3 p.m. to 4 p.m. Okay.
Sasa in all the previous topic and even what I taught, even what he taught, tutaanza na hapo.
Okay.
Tukimaliza sasa ndio aanze sasa.
All right.
Yeah.
Is it clear? Do you have any questions? Yes. Ask. Boke, you said yes.
Kuna mtu ako na swali?
Can you ask a question? Do you have a question? Nani ako na swali?
Nani ako na kitu yote ya kuchangia?
Na mimi ninaomba mtusaidie hata mkiweza kuamka mbele ya hapo, muamke. Najua kuna wenye roho akiwajaa hawatangoja kengele.
Ni kweli.
Wataamka mapema. Kwani wakati mlikuwa mnaamka saa 9 maombi mpaka saa 10, hakuna mtu alikuwa anawaita. Hata kuna kipindi nilikuwa nasikia kina Malisera huko chini wanaomba saa 9, saa 10. Hakuna mtu alikuwa anawaita. Kwa hivyo mwenye Mungu anapeaga zawadi ni mwenye anaenda extra mile.
Kujitolea
Unaenda. Wakati ni saa, kama mzungu anasema time is money. Ukimwambia saa 1, saa 12 utampata amefika. Anawahi kabla ya muda uliosema. Kabla ya muda mlikubaliana. Na sisi nataka kusema tukue wazungu wengine wa kiroho, tuwahi kabla ya muda. Ukisikia ni 5:50, si uamke 5:30. Si ndio? Maana hata mmekuwa mkiamka hivyo mkienda shule. Hii tu wiki tu ndio tunataka, ni siku ngapi? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Thursday and Friday, Saturday.
4 days. Kwenda mbele tutakuwa tu tunapata tu injili moja ya kitu saa 4 na ya saa 9 na ya jioni ya Naftali. Tutakuwa tukiendelea kupata kipindi ya cha Lucas, cha Moses na cha Naftali. Na hakuna kuamka hiyo mapema kwa sababu wanaelekea tena kuja kurudi shule. Tena waanze kuamshwa mapema waseme hata hatukupumzika hii holiday. Tulikuwa bado tunaamka kama tunaenda shule. So ni sawa. Hii wiki tumekubaliana hizi siku 4 tuamke mapema sana. Tuombe Mungu atupe afya nzuri ndio tuweze kufanya hayo ambayo Mungu amepanga. Asante sana kwa kutusikiliza. Haya. Kesho nitawaundia shelf yenu ya kuweka vitabu huko chini. Unaona pale kwa madhabahu kuna karumu hapo ka vitabu. Kesho katatengenezwa, muwe mnaweka vitabu huko. Juu hapa watu wakikunywa maji ama wakinawa, zingine zitamwagiwa maji. Yeah.
Na mtu mmoja atunze kalamu, naona mnapigana kwa sababu ya kalamu.
Ni nani huyo hatunzi kalamu yake? Hapa.
Sasa anaiba anapeleka wapi?
Sasa kaa kila mtu ako na kalamu, kila mtu.
Have someone
Tuseme wote kila mtu ana kalamu.
ako na kalamu.
Sasa huyo mwingine anachukua ya mwingine akiwa na
Anapeleka wapi?
wazungu. Unaona vile wazungu wanang'ara siku hizi. Siku hizi wanavaa nguo za kizungu.
Si mlipata kalamu almost kila mtu. Kulikuwa na watu wangapi wenye, kuna watu wangapi wenye hawakupata kalamu?
Si hata mimi mlinipea mbili wakachukua.
Nilipata idadi.
Teresia, na usiwatolee kalamu kwa sanduku yenye nimetunza yangu mbili tatu. Kwa sababu hata zenye nilipewa na Luke, tena leo nimeamka kuomba. Mimi naweka hapa napata wamechukua. Alafu tunatunza vitu hapa. Wanakuja mtu anachukua kitabu yake na kalamu ya mwingine.
Shida ni kuwa ukichukua ukiiba kalamu, ukiiba kitabu haiendi kukusaidia.
Na usirarue kitabu ya mwingine. We, wasichana msiwe mnalala bila kuosha kanisa. Hebu enda muoshe saa hii.
Shida ukipoteza tena uende
Wasichana wote enda muoshe kanisa na mtandike vitambaa.
Kuja.
Hiyo ni kazi yao.
Sasa nikienda kulala niwache mkioverthink.
Kisha
Wacha ukule Sami.
Na nawacha mkioverthink, hata siendi kulala, naenda tu kwa room.
Tuki overthink.
Niwache mkioverthink. Kuna hii tofauti kati ya ukweli, ya kujua ukweli na kujua.
Na kweli.
For example, unajua pastor ni mamangu na kuna ukweli sasa.
Yes.
Sijui kama unajaribu kupata.
Wewe unaulizwa Sami na Sami anakuuliza swali.
Yes sir.
Kuna tofauti kati ya kujua ukweli na ukweli wenyewe.
Ndio hiyo pastor alitufunza chini akasema tuseme ukweli.
Sikia kwanza.
Alisema tuseme kweli.
Sikia kwanza. Sikia, achana na kweli na ukweli. For example, ndio hiyo. Unaweza jua pastor ni mamangu, si ndio?
No, no.
But sasa kuna ile ukweli yenyewe yenye inaweza kuwa si mamangu. Sijui unajaribu kupata. Okay, inaweza kuwa jamaa ni brother yangu, but kuna ile ukweli yenyewe yenye si brother yangu.
Unani confuse.
Niwache mkioverthink.
Oh yeah.
Lakini hiyo sio kitu ya kufikiria. It is a reality. Si kila mtu anajua. Najua huyu mtu ukimuita brother unamaanisha nini?
Yes.
Mimi niko na swali. Hiyo kenye Umeongea ya kuamka mapema, juu hakuna boys wako hapa. Sasa mimi ndio nitaenda sasa kuamsha mapema, ndio tufagie, tufanye kazi ya kufagia.
Hiyo saa 1 watu wote watakuwa nje saa 1, sio saa 1.
Elias Kipchoge.
Saa 1 kila mtu atakuwa nje.
Kipchoge Keino.
Saa 1, saa 2.
Mom, I take your Bibles inside.
Mpaka kina Esther, kina Rafi wako nje.
Eh.
Jua inawaka.
Madam Kemunto, you were asking something
So labda uombe kusaidiwa.
prayer, the hours of prayer.
Kemunto, huyu ataomba kusaidiwa kuwaamsha kufanya hiyo usafi.
There are those holy, holy hours of prayer.
Kwa sababu labda akiwaamsha wataamka na si eti wanakuja maombi ya saa 11.
Ni sawa. Ni kweli. Ni kweli.
So labda akiwaamsha wataamka.
Mambo ulinifunza nimeacha kusema ukweli.
Hakuna mahali tumesoma Biblia ikasema ukweli.
Ni ukweli.
Kila mahali tunasoma inasema kweli, kweli, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Ukweli ni shetani anatumia.
Ulisema kusema ukweli.
Unajua shetani anafananishanga vitu.
Ni kweli.
Hapa kuna food bana, tupangeni tuilarue.
Yes, yes, yes.
Yes, so I was saying that
Lakini mimi nasema kama ukuli utumie maembe.
Mimi saa hii niko sawa.
Machungwa. Utakonda.
Si unaona na wengine naendelea kunona.
Hatutaki ukonde. Hakuna.
Vile kama Danieli alionekana akiwa mzuri alipokula, si tulisoma?
Hatutaki ukonde. Pole. Saidie tu. Wewe ndio unawezanana na hii mama.
Sasa I was answering that there were those holy hour of prayer.
Kuja ukae hapa msichana. Kuja ukae hapa sasa. Kwa hii meza. Enda hivi.
Yes.
Kuja ukae hapa.
These holy hours of prayers, I think zimeanza tangu kitambo sana.
Toa hiyo kitambaa.
Yes.
Even during the time of Abraham, during the time of all these patriarchs, our forefathers in faith, we call them patriarchs.
Pole pole tu.
Yes.
This patriarch, there is this, even in Israel, there are the prophets and the patriarch, they normally adhere to these rules of the hours of prayers.
Prophets.
Yes.
These hours of prayers, they you see, hizi masaa zenye tunaita kwa Kiingereza, they are not correct names. They are not correct names.
The 24-hour clock.
The correct name are this one that we call them.